Haya basi, ningependa kumpigia simu huyu bwana Kuria ambaye ametueleza kwamba amekosana na mke wake Bi Nekesa na hata amemwachia. Amesema by the way, Ghost alisema aliacha watoto ama alisemaje pale?
Hakusema ameacha watoto.
Okay, kwa hivyo wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kumsaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo bwana Kuria, naomba
Please enter your complete PIN number.
ushike simu yetu mara moja ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo. Bwana Kuria ambaye amekosana na Bi Nekesa, Susan Nekesa ambaye ana miaka 31 pale.
Hello.
Kuria, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Tumepata hii SMS yako umekosana na mke wako eh? Nini ilitokea ndugu yangu kwa ufupi?
Nilimpeleka nyumbani kwetu, mi kwetu ni Karau.
Olkalau,
Sasa tukawa tangu corona ikuje, kuna mashida kidogo kidogo juu ya mimi ni mtu wa vibarua, na tulipofika hakutaka kunifungukia roho, aniambia aridhiki na kwenye nimempeleka. Sasa saa hii yuko kwa kazini yake huko Nakuru, na nilikuwa huko last week Wednesday, but nikijaribu kuongea na yeye yule kazini yake, na yeye ni mtu anipendi, si kwa sababu yoyote, sijawahi mkosea, anamzuia kurudi.
Yaani huo kazini yake ndo labda amekataa arudi.
Ndiye amekataa arudi, wakati wenye mimi naumia juu nina kijana wa miaka 6 na anafaa kuwa shule yule mtoto. Sasa unaona Gidi hapo nikashindwa, hata ndio nijua na wasikiza, nikasema nitaomba usaidizi toka kwenyu.
Okay, ili tuone kama anaweza lakini unasema ni mambo ya shida ya kinyumbani ilifanya mkatengana
Ni mambo tu ya shida ya kinyumbani hivi.
baada ya hii mambo ya corona. Haukuwahi kumpiga?
Hatujai zozana hivyo.
Haukuwahi kumtusi?
Hiyo naweza sema saa ingine moja moja tumepitana kidogo.
Oh, kwa hivyo umewahi kumtusi. Okay. Kwa hivyo hiyo ndio huenda labda ilimkasirisha kaenda.
Naona kama ni ingawaje sasa siku yenye alienda tulikuwa kaa siku 3 ndio tulikuwa tumekosana, kisha tukawa vizuri. Hata siku ya kwenda sikufikiria anaweza toka aende.
Alikushughulikia tu vizuri akaondoka. Hiyo inafanyika hivyo. Kuna watu hata wanaandaliwa chakula tamu sana siku ya kuondoka. Chakula kitamu. Wewe unakula ukijua mke anakupenda sana. Baada kumbe amejipanga.
Kumbe amejipanga.
Haya, Kuria, shikilia hapo kidogo nimtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sasa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia mahali pamoja ili tuone vile tunampata pale. Ambapo tunaendelea na patanisho, ningependa kumpigia Bi Nekesa ambaye ni mke wa huyu bwana Kuria, na anasema wamekaa kwa ndoa kwa miaka 7, lakini baada ya corona inaonekana wamekuwa na tatizo pale nyumbani, wakatusiana na mara moja mke akaondoka akaenda zake. Na ananiambia eti hiyo siku ya kuondoka hata kuonekana ni kama anaweza ondoka. Kwani wanaume, men, you don't know these signs eh?
Haoneshagi dalili.
Hawaoneshagi dalili hawa wana warembo wetu, hawa wanawake.
Amepikiwa mayai asubuhi breakfast.
Unatengenezewa chakula tamu kabisa, unaenda kazi kusema I have a very good wife. Kumbe hiyo ndio siku ya kuondoka. Ukirudi jioni
Unafikiri unaambiwa mliama.
muliama. Kwa hivyo unajua wanaume wanajifanya wajanja, wajui wanawake ndio wajanja kwa shida. Hiyo ndio siku anaondoka jamani, anakuacha pale, unarudi unashangaa, ai, na vile nilipikia chakula tamu ameenda. Haya basi moja kwa moja nampigia huyu mwanadada ambaye anajulikana kama
Please enter your complete PIN number.
Susan Nekesa ambaye amekosana na bwana Jacob Kuria. Tusikie asemaje na tuone kama wataweza kupatana ili waweze kurejesha uhusiano pale.
Susan. Hello.
Hello.
Habari gani Susan?
Nzuri.
Umeshindaje siku ya leo?
Umeshinda vizuri.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anasema amekosana na wewe, angependa kukuomba msamaha. Huyu jamaa anaitwa Kuria. Unamjua? Ni mume wako eh?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo patanisho. Akituuliza tukuombe tukupatie nafasi ya labda kuombe msamaha. Hata yuko hapa kwa line. Kuria. Hebu ongea na Susan hapa, muombe msamaha.
Hello Susan.
Oh.
Mambo?
Poa.
Kama hivyo venye umesikia ndio uamuzi wangu venye nimeamua hapo sasa. Nikaamua kuombe msamaha juu hata tumewahi sikiza patanisho. Na tukasikia watu wakiwa wamekosana na wanaombana msamaha.
Sasa wewe
Na wanaombana msamaha. Sijakwambia tuongee mambo ya kindani sasa. Hiyo tu ndio ningetaka.
Sasa na wewe usi ulituma messages mingi sana.
Nilituma juu ya vile mawazo ilikuwa imefika mwisho. Nimezoea kuishi na familia yangu venye nawapenda hiyo miaka yote tumekaa pamoja.
Sasa itabidi tu uombe mpaka shemeji yako msamaha. Si hata wewe ulimtukana.
Sina shida kwa hilo, lakini ni venye mnakuwa wagumu saa ingine nikiongea na nyinyi na mimi niko na mawazo. Kwa hii mtoto wangu unaona? Unataka aje?
Mimi sina maneno matusi, sasa utaacha na ma messages kutuma vibaya.
Mimi sina shida na hiyo mama Jimmy. Sina shida na hiyo mama Jimmy, nataka tu turudiane maisha yetu yache kukaa nikaa imesimama.
Mimi sina maneno, kama umeamua kubadilika mimi sina maneno, lakini sasa wewe
Ungetaka nifanye aje? Ungetaka nifanye aje? Nimeamua mimi nataka.
Si ati ufanye aje? Mimi sina maneno, wewe si ndio uko na maneno za ma messages. Mimi nimekusamehea, lakini sasa wewe kama umeamua kuchange.
Okay, Susan. Labda nikuulize, kwani huyu jamaa ana matusi kalikali eh?
Anatuma ma messages kali kali, matusi mbaya mbaya.
Ambazo hata huwezi sema hewani eh?
Hata anatukana dada yangu mpaka nikashindwa, dada yangu tena ameingilia afya anamtukana.
Na nilijua lazima kuwe na matusi fulani kwa sababu nilimuuliza umewahi mpiga, akasema hapana. Na matusi akasema tu ni kidogo tu. Kumbe ni matusi kubwa kubwa.
Mpaka leo aliamkia anatumia dada yangu ma messages, anamuongelesha vibaya.
We Kuria,
Gidi.
umefungua factory ya matusi. Ha?
Sijafungua lakini
Unatukana mke wako mpaka unatukana dadake.
Sasa yeye ndio amemweka huko.
Hata kama amemweka huko, mbona umtusi? Na yeye hana uhusiano wote na wewe?
Wacha nikwambie Gidi iliingilia wapi. Nilikuwa naenda kuongea na mke wangu, yeye akachukua simu na akaniambia niache ujinga.
Alafu kamtusi.
Sasa ilibidi na mimi, si mimi ni mwanadamu sasa, nikajipata nimeingia ndani ya matusi.
Akikwambia uache ujinga, si unaacha ujinga ndugu yangu, mbona umtusi?
Ni kweli, lakini angenielezea ni ujinga gani.
We, nani Susan? Huyo kazini yako yuko hapo karibu?
Ako hapa karibu.
Hebu mlete kwa simu, mlete, mpatie simu tafadhali. Anaitwa nani by the way?
Hello.
Hello, mwanadada waitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Nasikia umerushiwa matusi kalikali leo na huyu bwana Kuria.
Hata nimechoka na matusi. Kila siku message imejaa phone book mzima.
Phone book imejaa. Hey. Hey. Yaani matusi mpaka phone book inajaa.
Imejaa.
Hey. Kuria. Hebu omba huyu mwanadada msamaha tafadhali, tusikie. Muombe msamaha.
Mabena,
Yes.
nimeamua kuongea na nyinyi kwa Radio Jambo ndio niwaombe msamaha. Nimewakosea.
Na nauliza utarudia ama bado utaendelea kunini kufanya hivyo unatusianaga na kukimbisha sister yangu na watoto kutembea kwa barabara?
Mimi sikuwakimbisha, unajua tu vizuri ni hao walitoka na wakakuja, lakini sitaki tuongee mengi. Mimi nimeomba msamaha, tukae vizuri kama venye tulikuwa tunaishi mbeleni.
Ndio hata mimi nimekusamehea.
Nimeshukuru Mama Bena.
Wow. Kwa hivyo umemsamehe eh?
Mimi nimemsamehea.
Kuria, tafadhali hata kama umekosana na mtu yote, wachana na mambo ya matusi. Afadhali utulie na baadaye utaweza kuongea nao na utaweza kurejesha uhusiano eh? Na mimi nafurahi sana kwamba hawa na dada tayari wamekusamehe. Kwa hivyo ni wewe ujirekebishe ndugu yangu eh?
Hata mimi ni kweli.
Wachana na matusi. Ukikasirika, afadhali hata utembee mahali utulie alafu urudi. Lakini kurushiana unajua phone book huwa inajaza messages ngapi bwana Ghost Mulee? Hebu
Ndio nimesikia.
Gidi. Nauliza, muuliza shule mtoto atapeleka ama hapana?
Utapeleka mtoto shule? Hiyo ni swali ambalo unaulizwa hapo.
Hiyo ni jambo lenye hata ndio limefanya nikuwe nikikasirika.
Kwa hivyo unapeleka mtoto shule akirejea.
Akirejea mimi nampeleka mtoto shule juu hata akitoka mtoto alikuwa anaelekea kwenda shule.
Okay, kwa hivyo una confirm hiyo eh? Aya, hebu rudisha.
Na nasema ingine, mambo ya bibi kumulisha ataacha.
Bibi kumlisha.
Huwa na kila kitu bibi ni nyumba kulipa, chakula kulipa, anaachia bibi shilingi 5 ataacha.
Haya, hiyo sikuwa na nimesikia. Kuria.
Sasa
Nani?
mimi hakuna siku amenilisha tangu nimhamishie kwenye tulikuja. Huenda sikatai wakati mwingine Gidi, nilikuwa naishi Nakuru. Na mahali pale kupata kazi ilikuwa ni shida, na si wakati wote ati ni ile kusaidiana, wewe ukipata zako hivi.
Lakini unajua pia huwa anasema mwanaume ndiye kichwa cha nyumba eh? Kwa hivyo
Na ndio nikaamua tuhamie hapo penye niko saa hii.
jikakamue kama mwanaume, hata kama ndio naelewa kuna wakati labda unaweza kosa ama kuna wakati labda kazi imerudi chini. Usiachie mwanamke sana mzigo. Mnaweza saidiana, hiyo inakubalika kwa ndoa. Mnaweza saidiana labda ikiwa una anaongezea, lakini usijiachilie mpaka mwanamke anaona ni kama umemwachia mzigo wote. Ni sawa?
Okay.
Unatia bidii, ukipata kidogo unamwambia mke, nimepata hii, tusaidiane hapa eh? Kwa sababu ukimwachia mzigo yote itaonekana ni kama yeye ndiye anakulisha. Huwa wanasema mwanamume ni kujikakamua. Kwa hivyo tafadhali usimwachie mzigo wote kama vile wameuliza pale.
Kweli.
Haya, Susan, umemaliza maswali yako yote?
Nimemaliza.
Umemaliza. Kwa hivyo uko tayari utarudi nyumbani?
Nitarudi na akirudia sasa, aende tu.
Aende ama wewe uende? Akirudia.
Aniondokee tu tuachane.
Kwa hivyo akirudia tena sasa itabidi muachane eh?
Nashughulikia mtoto kwanza, hata atume pesa ya maziwa saa hii.
Arushe kitu, arushe ka kitu hata saa hii.
Arusha kitu ya mtoto huyu mdogo ya maziwa.
Okay, Kuria. Balance inasemaje hapo kwa M-Pesa?
Kwa saa hii niko kazini. Labda nisubiri jioni, hata niko na harakishwa hapa.
Haya, jioni kitu ikitokea mrushie ka kitu tafadhali, lakini amesema anarudi eh?
Sawa.
Haya, umefurahi, umeridhika? Umeridhika?
Nimeridhika, lakini hivyo venye nasikia wakiongea hata wananisamehe, lakini nikawa watu wako na roho ngumu bado.
Wamesema wamekusamehe na amesema anarudi.
Sawa, nashukuru.
We, Susan, si umeconfirm unarudi?
Nimemsamea kama amini akuje tuongee basi mpaka na dadangu tukiwa wote ndiye amini.
Hiyo nafikiri kwamba pia itakuwa sawa. Kwa hivyo Kuria, tafuta nafasi hata kama inabidi uende muongee hata zaidi, hata msameane vizuri, ufike hapo hata mkule kanyama hivi na mboga hapo na ugali, mfurahi pamoja kama familia na uombe msamaha kwa hizo matusi zote eh?
Ni kweli.
Okay. Kwa hivyo mimi naomba baada hapa mzungumze na mmalize hao mengine ambayo imebaki, sawa?
Sawa, nashukuru Gidi.
Haya, Susan.
Ah.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Labda niulize Kuria, maneno ya mwisho matamu ama ungependa kuambia mke wako, mwambie tafadhali.
Hapo ndipo sasa Gidi. Susan, nakupenda sana na sina tarajio lingine maishani. Asemaje?
Kuria, hujamaliza maneno matamu jamani. Mwambie mke wako maneno matamu tafadhali Kuria. Don't let me down bwana. Maneno matamu. Maneno matamu. Ambia mke wako maneno matamu tafadhali.
Susan, nakupenda sana kama asali ama kitu chochote. Sijui inaweza kulinganisha na nini, chochote kile kitamu duniani.
Okay. Haya,
Nakupenda sana.
Susan. Ambia mume wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Kuria. Hata mimi sina maneno, pia mimi nakupenda.
Wow.
Nashukuru kwa hiyo.
Kama baba watoto wangu.
Nashukuru.
Okay. Haya, nipatie huyo third party. Huyo pia nataka kuongea na wewe. Nipatie huyo third party, huyo wakili wako. Nani? Huyo cousin anaitwa nani?
Sister yake.
Huyo sister yako. Hello. Mrembo. Hata nimesahau jina, ulikuwa umeniambia unaitwa nani yule?
Naitwa Irene ama Mabena.
Irene. Irene, eh? Najua kwamba unapenda dadako sana na unamshughulikia sana, eh? Lakini nilikuwa naomba Irene, eh? Usiingilie sana ndoa yao tafadhali.
Aire kureza.
Tafadhali.
Hapana, mimi siingiliagi.
Uwe unakaa katikati kidogo, hata ingawa lazima uegemee upande wa dadako, lakini ujaribu pia kuwasaidia wewe kama mtu ambaye anawajali, eh?
Ndio, huwa mimi nawajali lakini huwa wanisikii.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni ushauri tu nakuambia, tafadhali hakikisha kwamba mmefuatilia, mkutane na mmalizia mengine ambayo imebaki. Sawa?
Sawa.
Haya. Asanteni sana.
Asante.
Asanteni sana na muwe na siku njema. Si imeenda vizuri? Ama namna gani bwana Ghost Mle?
Imeenda safi sana.
Okay.